إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulil Karim wa alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi pia nashukuru sana kuweza kupata fursa hii ya kukutana na mahawati zangu wa jiji la Mwanza, kuitaja Muhina. Alhamdulillah, kwa leo nashukuru kuweza kupata fursa hiyo, na ni kweli hakika ni bahati yangu mimi na pia ni bahati yenu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakuchunga chunga watoka mbali, alafu hujui utakutana na nani. Lakini kupata historia yenu na maeneo yenu haya na changamoto sana. Maeneo yetu ya pwani Uislamu umekita mizizi. Yaani mashehe kwetu kama vile jambo la kawaida mno, wamejaa tele. Na tutasema siku za Jumapili hizi wala huwezi kuona vitu vyote vinaendelea, labda serikali, lakini utakuta mabarabara yamejaa magari kama kawaida. Kiukweli tuna changamoto tofauti tofauti, lakini nashukuru kupatikana idadi kubwa ya dada zetu, shemeji zetu, mama zetu ambao wameshika Uislamu pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zimeweza kuwafunika. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia tumekutana hapa leo, na maudhui ya muhadhara wetu utakuwa umebeba unwani inayosema ma indama dharrat almar'atu nafsaha, mwanamke alipojidhuru mwenyewe. Kuna mambo 10 mwanamke ameyafanya awe akamdhuru mwenyewe, na biidhnillahi taala naomba tuwe makini myasikilize haya mambo 10, na kama kuna jambo ambalo itakuwa nimewaonea pia sio mbaya, nikasema sisi hatuna. Lakini muhadhara huu nimeufanya maeneo mbalimbali, alafu idadi ya wakina mama wakaitika, wakaona kweli mambo haya wameyafanya, alafu yakawadhuru wao. Nimefanya utafiti sio wa kina sana, lakini nimetafuta baadhi ya mambo ambayo mwanamke wa leo anayafanya, lakini mambo haya yamemdhuru yeye mwenyewe na yakadhuru ulimwengu, lakini wa mwanzo anayepata madhara ni yeye mwanamke. Nilikuwa nikijiuliza wakati wanakuja, nitaongea na nini, nitaongea kitu gani na nini? Mara nyingi watu wakishaamba kuna kongamano la kina mama, basi mara nyingi tunaenda kwenye ndoa, ndio kwenye shida sana. Na hata mimi, hata inawezekana hata ndugu yangu Salmini hapa ataona kwa nini nimebadilisha maudhui haraka, kwa sababu ilikuwa nina maudhui ya kuzungumzia mwanamke mwenye viashiria vya kuachika. Yaani kabla hujaachika kuna viashiria sasa huwa hujavisoma, lakini vinatangulia viashiria kama 10. Yaani ambao ni viashiria mama. Yaani hakuna anayeachwa bila viashiria hivyo kuja. Alafu nikasema kwa nini kila tukutana na wanawake ndoa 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 ndoa, hivi hakuna mambo mengine ya kuzungumza? Basi nikaona hapana, nizungumze kitu kingine ambacho ndoa wameshazungumza wengi, na hapa tunamsikia Sheikh Mauba hapa kwenye simu ya shekhe wangu hapa akizungumza masuala ya ndoa. Ala kulli hali, nikaona nizungumzie mambo 10 haya, inawezekana mkijirekebisha na mkitambua makosa haya, inawezekana itakuwa ni sababu ya mwanamke kuweza kupata manufaa makubwa sana. Katika jambo la mwanzo ambalo ni kubwa katika haya mambo 10, mwanamke anapoingia kwenye ulimwengu wa ndoa au hajaingia kwenye ulimwengu wa ndoa, ana anania ule umimi, ubinafsi. Ubinafsi mwanamke umemdhuru yeye sana. Bali kama nitakuwa mfasaha zaidi nikiwaambia katika nukta ya mwanzo katika hili, mwanamke alipokataa ukewenza. Japo wakati mwingine nikiwaambia mtanikasirikia, hamtonialika tena, lakini nawaambia hili mimi halinidhuru mimi. Hili linakudhuru wewe. Kwa sababu niambie ni mwanamume gani ambaye haja yani kakosa mke? Ni yeye mwenyewe tu.
Lakini kuna watoto wangapi wa kike dada zetu hawajaolewa? Kwa leo wewe unapoendekeza umimi ukakataa mwenzako, kwanza nataka nikwambie kitu kimoja, huyu uliokuwa naye una uhakika naye utakufa naye? Lakini kingine pia una uhakika wa kuzaa watoto wa kiume watupu? Kwa sababu hawa nao uliowazaa watatu, wanne, watano wa kike wanahitaji waje waolewe. Wataolewa na nani ikishakuwa kwamba idadi ya wanawake ni wengi duniani, alafu wewe wafadhilisha uwe peke yako, hautaki ushirika na mtu. Anayedhurika zaidi ni mwanamke, sio mwanamume. Maakhawati, naomba mimi nikisomesha natoa darasa, naomba tuchangie kama kuna nukta mimi nimeikosea, wala msione vibaya. Anayedhurika ni mwanamume, ni mwanamke? Ni mwanamke. Msiitike sababu ni shehe tu anasema jamani. Mnapokataa mkafanya kwamba mume mmoja awe na mke mmoja, mtabaki wengi sana. Na maafa yake mnajua. Maafa yake sasa hivi yamejitokeza, baadhi ya maakhawati wanajiuza kwa bei rahisi sana, tena wazuri wadogo. Hata wewe inawezekana humfikii kabisa. Yuko kwenye rika tu la mwanafunzi, yuko chuo kikuu au saa nyingine yuko form 4 tu, ajiingiza kwenye kundi la kujiuza. Anajiuza, naweza kusema kutokana na umri, umri una mvuto, wewe umwezi. Wameamua kufanya vurugu kwa sababu ya nyinyi wenyewe kujifanya kupendekeza ule umimi na kujifanya kwamba wewe hautaki mwenzako. Yasingejitokeza haya isipokuwa wamevumilia mno. Alafu mtambue mwanamke ana umri fulani akifika, kama hajaolewa kuna madhara mengi yanampata. Hivi unaweza ukaitwa wakati mwingine, shekhe, basi muombee mwenzako dua, yaani dua mpaka ndipo waombee watoto wa kike waolewe, sio wanaume, wa kike waolewe. Nini? Mwanamke alipokataa ukewenza, ukewenza ni kila ilivyokuwa ukewenza una shida, lakini wanawake wanakuelekea wanaelekea kubaya zaidi sasa hivi. Siku moja nilikuwa nikazungumza ni pale mjini Tanga, kuna sehemu inaitwa Muheza. Nilialikwa nikaenda nikazungumzia mada ya ukewenza, madhara yake na mazuri yake. Basi baada hapo nilipigiwa marufuku na kina mama mwaka mzima siendi. Mwaka mzima siendi. Sasa hapa mimi niko mbali, hata naweza kuwa ndo nikija hapa tena nikakaa miaka mitatu. Haina shida. Lakini nataka niwaambie kweli. Nataka niwaambie kweli. Haya mambo yamewadhuru nyinyi sana. Nukta ya pili katika mambo ambayo mwanamke yamemdhuru. Lakini kabla kuingia nukta ya pili, nataka nirudi hapa. Hivi mnajua katika kuna baadhi ya nchi ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kiama hakitosimama mpaka atakuwa mwanamume mmoja anasimamia wanawake 50. Sio kama ameoa, huyu dada yake kaachwa, huyu ni wanawake wawili, huyu mpaka akijiangalia na wanawake 50. Mtakuwa wengi sana, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Uislamu ulipofanya kwamba mwanamume awe na zaidi ya mke mmoja, Mwenyezi Mungu katika uumbaji Allah mwenyewe amekadiria nyinyi muwe wengi kwa hikma yake Allah. Mwanamume akichukua mmoja utateseka. Hebu niambie tu, naomba makhwati tu ya kweli. Yule ambaye mume wake ana mke mmoja tu ambaye ni yeye peke yake anyoshe mkono. Mashaallah. Mwenyewe una raha. Na mbona mnyoshe mkono, mbona mwogopa ogopa jamani? Nyosheni nione. Mashaallah, mashaallah. Haya. Wale ambao umezaa wana zaidi ya mke mmoja, nyoshe mikono. Mashaallah, ukhti, mashaallah, mashaallah. Msiogope, nyosheni, nyosheni. Alhamdulillah. Wale ambao hawana wanaume kabisa hawajaolewa, nyoshe mikono. Jamani, mimi nishajaza, msamba na maana tatafuta. Nyosheni tu. Sasa hebu niambieni makhwati. Hebu niambieni makhwati. Kuna wengine hapa ameshaolewa kaachika.
Ndio asiingie kwenye ndoa tena. Kuna mwingine anasubiri nafasi. Kwa leo maafa yanarudi kwenu, sio kwetu sisi. Jambo la pili, katika baadhi ya mambo ambayo yamemdhuru mwanamke mwenyewe, mwanamke katika ulimwengu wa Kiislamu na hasa ulimwengu wa leo, anapoingia kwenye ndoa tu, basi anakuwa na watu ni wagomvi wake. Mojawapo mama mkwe na mawifi. Ni wachache sana ambao wanaishi na familia ya mume vizuri. Jamani, sisemi kwamba ni wote, lakini idadi ya wanawake. Ngoja nitakupeni mfano. Kule kwetu Tanga, sijui jina pia limefika huko jamani, kama majina yanatembea. Kuna mfuko unaitwa Shangazi Kaja. Huko jina pia limefika. Shangazi Kaja. Ni mfuko mzuri mbaya huo?
Una makelele.
Una makelele. Jifuko lijulikane ni jibegi, nyingine sijui ni kiposhori, sijui ni gani. Lile ni sio jina zuri. Yaani shangazi kaja, yaani katoka kijijini kama vile anakuja kuleta kero. Shangazi ni familia ya nani? Ya mume. Wanawake wengi hawawezi kuishi vizuri na familia ya mume. Ili jifuko hili lisingetafuta. Mbona begi zuri haliambui shangazi kaja? Atafuta jiposhore ile jifuko ambalo lina mapicha picha lile, ndio ambao shangazi kaja. Kwa nini? Kwa sababu hapendezi kwenye ndoa ya watu. Aonekana kama kuja kufanya vurugu. Ndoa kiukweli, ukitaka uishi na ndoa vizuri, panua penzi lako liende mbali, liende kwa mume na liwaenee familia nzima. Kila mmoja kwa nafasi aliyokuwa nayo kwa mume wako. Kuna baadhi ya mambo ambayo yamezoeleka, sijui maeneo ya huku jamani, kila sehemu kuna baadhi ya tamaduni zake, japo nchi ni moja. Lakini mtoto akiolewa, akiambiwa pale nyumbani akaa na mama mkwe, basi anahesabika yuko hatarini. Maeneo ya kwetu, sijui huku. Huku masemaji haina shida. Huku ni hivyo hivyo. Kwa nini jamani ukikaa na mama mkwe uko hatarini? Wakati mama ndiyo aliyekuzalia hicho kipenzi chako unachokipenda. Bali kule kwetu kule kuna baadhi ya watu wakishawana kuna makawa yale sijui vipepeo fulani yaandikwa maneno magumu magumu. Kuna mmoja na kawa lake amemwandikia, sijui amemwandikia nani. Lakini mwenyewe ukijua ukiingia tu ifika ile imeandikiwa mimi. Asema nimempatia tabu, shikeni zenu adabu. Unaona? Hilo ni kawa. Ukiingia tu kama mama mkwe wewe nani? Yaani siku mbili tatu kwamba ameolewa tu, yeye anaona kama kapata shida kubwa. Nimempatia tabu, shikeni zenu adabu. Wale mkiingia nyumbani kwangu muwe na adabu za kutosha. Kwa hiyo mwanamke anapoingia kwenye ulimwengu wa ndoa, ile jambo linamdhuru. Je, shangazi kaja, kuna mwanamume anaitwa shangazi? Shangazi ni wewe. Nyinyi wote ni mashangazi. Nani ambaye sio shangazi hapo kati yenu? Ha? Hayupo? Shangazi kaja nyinyi. Na kama mama mkwe ni mbaya, mama wakwe ni nyinyi. Kwa leo hii ni cheni inazunguka inawazungukia nyinyi. Leo mama mkwe ukimwambia mama mkwe ni mbaya, wewe na kesho kutwa utakuja zaa, utakuja ozesha, utakuwa mama mkwe vile vile. Hili jina la mwanamke sio la mwanamume. Shangazi mwanamke, mama mkwe ni wao mawifi ni wanawake, ndio nyinyi. Kwa leo ikiwa mwanamke akiolewa tu anaanza kuanza ugomvi na familia ya mume, tambue kwamba ili jambo linawadhuru sana. Mimi katika binti mmoja ameolewa, katika kisa cha ajabu, ndani ya kijisanduku kukaa kumetiwa vitu viwili. Kisanduku kizuri, mama mkwe msaidia mwanae kupanga panga vyombo, kufungua hivi akuta kiboksi kizuri, kijisanduku kizuri, kafungua akakuta kuna waya mfupi tu, alafu na kipande cha sabuni kimeshaogewa.
Ndio chambuni au cha nini kimeshaogewa. Mwanangu aleta zawadi hizi nani? Akaambia nimepewa na kungwi langu. Ah, mbona kaleta vitu hivi kwenye box kiji kizuri hichi, lakini kati ya vitu nasema yeye huu waya. Na hii sabuni ananiambia hivi, nikwambie uoshe mikono na mwanao. Yaani huu ni wangu mimi sasa hivi, sio kwako wewe tena. Osha mikono. Na huu waya usiposikia nikupige. Yaani waanza ugomvi mapema. Wanaume wanaweza kukaa na familia ya mke bila shida. Jamani, nikizungumza nazungumzia kwa aghlabu sana, na wala si watu humu wote. Kuna watu wanawake wengine wamekaa na familia ya mume vizuri, tena kana mume la hana kazi, mpaka Allah akajalia mwisho wa maisha yao. Lakini nazungumzia aghlabu ya wanawake, familia ya mume, hasa upande wa mke, kuna shida sana. Mawifi, mama wakwe wanakuwa katika hali ngumu. Jambo hili linawadhuru wanawake duniani, kwa sababu hii ni cheni na ni mwangwi huu ambao unaweza kuathiri mwanamke popote pale alipo. Jambo la tatu, mwanamke anapokuwa amefurahi anaweza akakupa watoto na akachukia akakunyima watoto. Sijui mnalionaje? Mara nyingi sana ukiamua kwamba watoto usimpe baba, mwaweza, au sio kweli? Ha? Mnaufanya wizi huo? Makhawati. Mimi sijakuwa nazungumzia watu wa Tanga, niko Mwanza hapa. Mwanamke akiwa na mapenzi na mume wake anampa watoto. Na kuna kipindi nimekaa na ukti mmoja asema baba fulani, baba fulani, lakini ameshaachana. Nikamwambia njoo ofisini. Akaja ofisini nikakaa naye nikamwambia wewe mume wako ampenda, hebu fanyeni mrudiane. Kwa nini? Ah, mimi simpenda. Niambia hapana. Ukiona mwanamke atumia sana jina la mume wake kwamba baba fulani, baba fulani, moja katika aina za mapenzi. Bado mnapendana nyinyi. Ikawa ni kweli sasa. Mwanamke anapompenda mume wake huwa anampa watoto. Bi maana watoto wanakuwa na hisia na baba. Watoto wanampenda baba yao. Na mama akiamua kumnyang'anya baba watoto, huwa basi anaondosha hisia za wale watoto kumpenda baba yao. Madam yeye kashamchukia mume, basi vile vile anatumia mbinu kuweza kuwafanya watoto wasimpende baba. Ngoja niwape mfano jamani. Ukiingia katika manyumba yetu kama ni wafugaji wa kuku, jogoo aweza kuwa ndio huyo ambaye amepandikiza wakapatikana wale watoto. Lakini jogoo halalali na watoto, wala haendi kutafuta na watoto. Anayelala na watoto ni kuku jike, anawafinika wote wote. Hata wengine ni wengi wametoa vichwa, lakini kwa wavute vute. Jogoo kakaa yuko peke yake, hapo hata mtoto mmoja. Kuna baadhi ya wanawake wanatumia fursa hii ya kufanya kwamba kuweka watoto mbali na mzazi wao wa kiume. Makhwati, mimi natembea ulimwengu wa Kiislamu maeneo mengi. Mkilikataa ili maeneo ya Mwanza, basi watalikubali wanawake wengine maeneo mengine. Na mimi najua kwamba mwanamke jambo hili analifanya. Kuna wengine hajafika mwezi kuwa wazi sana, lakini maisha yanavyoenda, mwanamke kwa sababu yeye ndio kabeba ujauzito kafanya hivi, atakumfanya mtoto ni miliki yake. Akikupenda mtoto atagawiwa, atakuwa na baba na mama. Akichukia, unajua huna mtoto. Makhawati, hebu kweli wa kweli, sio kweli? Sasa hili jambo hili linawadhuru, jambo linamdhuru. Hakuna mtoto akawa na mzazi mmoja bila sababu. Chuki zako wewe na mume wako ziwahusu nyinyi, lakini usimfanye mtoto akakosa radhi ya baba yake kwa sababu ya wewe. Yaani kikubwa kinachoangaliwa, inawezekana wakati mwingine ulimwengu umekuwa mgumu, niangalia ni hela tu, wakati mwingine manufaa ambayo yatapatikana.
Na saa nyingine wapewa nyingi hasa, lakini hata mwenzako asipate kitu. Makhawat, ulimwengu wa mwanamke kuna baadhi ya vitu anavifanya, athari yake anaona kama ni ya kawaida, kama ni ya, lakini inazunguka eneo kubwa duniani. Kuna baadhi ya watoto wa Kiislamu wameweza kukosana wazazi wao, wakaharibikiwa wazazi wao mababa kwa sababu ya mama zao. Mimi nimalizie nukta hii. Kuna mwanamke ambaye alikuja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, ambaye mwanamke huyu imeshuka sura Qad Samia. Sura hii imeshuka, huyu mwanamke alimwambia, ya Rasulullah, mume wangu ushakuwa mimi ni mtu mzima, amekula ujana wangu, tumbo langu limemtolea watoto, nishakuwa mtu mzima, anaambia anti alayka kadhari ummi, na kuona wewe kama mgongo wa mamangu. Manake amemharamisha, ni haramu kuweza kulala naye, ni haramu kukaa kama mke na mume. Mtume wa Mwenyezi Mungu asema, ma araki illa kad haramta alayhi, sioni isipokuwa mshakuwa ni haramu. Mwisho akamwambia, ya Rasulullah, mimi na watoto naye, nikimwachia yeye watoto watapotea, na nikiwabeba mimi watakaa na njaa, nifanyeje? Huyu mwanamke anajua fika lazima mtoto awe na baba na mama, kila mmoja mtoto hamwezi peke yake. In dhamamtu ilayya ja'u, nikiwazuia mimi watakaa na njaa. Wa in dhamamtu ilayhi dha'u, nikimwachia yeye hawawezi. Mwanamke anapoingia katika jambo la ihtiwala al-aulad, kuwahodhi watoto kwa sababu kuna ugomvi wakati yenu wewe na mume wako, jambo hili linawadhuru watoto wengi sana, lakini mwisho linakuja kumdhuru mwanamke. Linamdhuru mwanamke katika maeneo yafuatayo. Linamdhuru mwanamke huyu mtoto kama ataharibikiwa, hata aweje, lakini mtoto kuharibikiwa sehemu kubwa ni kutelekeza wazazi wake wawili au mmoja. Na sauti ya mama ina sehemu kubwa sana kuweza kumfanya mtoto asiwe vizuri. Tumeshia nukta ngapi? Ya tatu. Naomba nikumbushwe. Nukta ya kwanza umesema nini? Ubinafsi. Ubinafsi na kukataa uke wenza. Mbili, na ugomvi na familia ya mume. Tena sikusudii wote, unakusudia hasa wale wanawake, mama wakwe, mawifi, lakini watu wengine wala wana ugomvi nao. Tatu, wizi wa watoto. Jamani, napenda kulikimbia ili, lakini wizi wa watoto au watoto kuwaingiza kwenye ugomvi na mzazi wao kwa sababu ya ugomvi wenu. Jambo la nne ambalo limemdhuru mwanamke, mwanamke alipoacha elimu ya dini, alipokuwa mwanamke hajasoma dini, mwanamke alipokuwa hajasoma dini akawa kuna madhaifu mengi yamejitokeza. Kuna kinga kubwa kama vile kuwa na elimu ya dini. Wallahi sio fakhari, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani katika neema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia neema ya elimu, wallahi kubwa. Yaani hata mimi nikisema nimuone mtu ana nini, huwa simuonei wivu. Wallahi simuonei wivu. Inawezekana alichopewa yeye na Allah mimi sina, na wala sifikii hata robo yake. Lakini nikiangalia kama akapewa tu ana nyumba nyingi, ana gari, ana hivi, wallahi wala moyo wangu unipigi. Sababu kitu alichonipa Allah ni kikubwa sana sana yani. Sio mpaka niambiwe, mwenyewe najua. Kitu kikubwa mno yani, kikubwa. Bali mpaka Mwenyezi Mungu hakupi mpaka awe amekukusudia kheri. Mali za mtu yoyote. Lakini katika alama za kheri Allah kukupenda mkupa elimu. Kwa leo tunapoacha elimu kusoma, tutasababisha maafa mengi sana. Mwanamke amejisababishia maafa mengi ya kidunia na ya kiakhera alipokuwa hataki kusoma.
Mimi jana nilifanya muhadhara, nilikuwa nazungumzia vitu hata mwenyewe kwa pale na kwanza na kama naona aibu, nikasema sijui watu watanifahamu. Sasa bwana wanazungumzia kwa watu wenye yakini na Mwenyezi Mungu. Watu washazoea tufanye falsafa nyingi, ukishakuwa mgeni walikuwa utakuja kuzungumza maudhui ambayo watu wote hawaijui, lakini wewe watoka huko wajazungumza watu wawe mdhania Mwenyezi Mungu dhana njema. Nikasema muhadhara wa leo ngumi bwana, itaonekana kama nimefanya muhadhara mdogo, lakini muhadhara mzito. Lakini vile mimi nilikuwa ninavyozungumza na nilivyokuwa nimeishi nao, nikahisi watu wameupokea kwa vile kwa mimi ninavyotaka. Kwa leo mahawati, unaposoma, unapokuwa hujasoma dini, ujue unasababisha maafa mengi katika maisha yako, mengi. Hivi unajua wakati wewe utakwenda kufufuliwa hata siku ya kiyama una idadi ya sala nyingi hujasali. Kwa sababu gani? Saa nyingine uko tohara, wewe unasema bado. Sababu hujui. Sasa ikiwa kila ukiingia kwenye siku zako wasema bado bado bado, kila ikiingia kuna siku tatu hujasali. Ukiingia kuna siku tatu hujasali. Ukikaa miaka 60 wewe na siku ngapi hujasali? Hujui. Kwa leo unajitengezea maafa mengi ya kidunia na kiakhera. Ujanja wote kama hujasoma dini unahesabika hujakuwa na adabu vizuri. Sababu adabu yote ipo kwenye Qur'an. Adabu yote ipo kwenye mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahabi wa Mtume Mwenyezi Mungu pamoja ni viumbe bora wenye akili nyingi, wamechaguliwa na Allah. Lakini kuna baadhi ya mambo walikuwa wanayafanya mpaka Qur'an inakuja kuwaweka sawa. Mfano, qala Allah Ta'ala, ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyuta an-nabi, enyi ambao mmeamini msiingie kwa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na kawaida wanakwenda wanabisha hodi, wanapewa fursa, wanakaa, wanasubiri kula. Nyumba zenyewe ndogo. Wakisubiri kula, chakula kiiva, wakishakula hawaondoke na wapiga mazungumzo. Hebu niambie jambo hili laingia kiakili. Lakini Qur'an haikuwanyamazia, ikabidi iwalee. Pamoja kwamba alikuwa ni watu wenye akili, lakini hawakuweza kugundua kwamba jambo hili wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala, inna dhalikum kana yu'dhi an-nabi fayastahyi minkum. Haya matendo mnayofanya ilikuwa yanamuudhi Mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini Mtume anashindwa kuambia tokeni, nasikia haya. Kama hujasoma dini unahesabika huwezi kuwa na adabu nzuri. Utakuwa waiga watu wanavyoishi. Adabu zote, hata kujua mazingira ya watu, useme nini, wapi useme, wapi unyamaze, ni dini. Hata mume wako unaishi naye, kitu gani utajua hichi nizungumze naye, hapa ni wapi nije chini, wapi hapa mimi hapa nisikubali. Kwa leo mahawati, wallahi mwanamke alipokuwa hakusoma amepoteza vitu vingi sana ulimwengu. Hivi unajua kuna baadhi ya mahawati ambao walikuwa ni wasomi, wamefanya matukio makubwa. Mwanamke anaposoma unajua anafanya matukio makubwa sana, makubwa. Kuna mmoja katika wanachuoni bingwa duniani asema elimu yangu nimechukua kwa wanawake zaidi ya 80. Mashehe zake ni wanawake. Anaitwa Ibn Asakir. Anasema Imamu Dhahabi rahmatullah alayhi, Ibn Asakir waliomsomesha mpaka kama mwanachuoni mkubwa wa hadithi amesomeshwa na wanawake zaidi ya 80. Kipindi hicho mwanamke ni msomi. Mimi wallahi sio siri, nimekaa muda mdogo na wakati yangu, wakati huo ndo nafanya naye mazungumzo, nikamhoji maswali. Nifurahia kupatikana eneo kama ile kuna kichwa kama cha huyo wakati yangu. Hakika yani muda mdogo tu ambaye nimekaa naye nimejua kwamba kuna kazi gani ambayo inafanyika. Lakini tukubali bado mwanamke yuko chini. Zama zilizopita wanawake walimwendea Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Mbe ya Rasulullah, ghalabana ar-rijalu alayka, Mtume wa Mwenyezi Mungu, wanaume wametushinda. Kila wakati unaowasomesha.
Tuwekee siku zetu tuwe tunasoma, na mwalimu huo wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo akapewa siku mbili katika wiki. Kuna mwanamke mmoja alikuwa namba kubwa ya masahaba anaitwa Ummu Atiya. Wakaenda kusanyika kwa nyumba ya Ummu Atiya, ikawa Mtume wa Mwenyezi Mungu ndio anawasomesha wanawake kwa nyumba hii. Wanawake walikuwa wanatamani kufanya mengi. Wanawake mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu anaondoka, mwanamke aliyekusanya sheria, masahabi wanarudi kwake ni Mama Aisha na miaka 18. Mtume anafariki, Mama Aisha na miaka 18. Binti mdogo jamani. Masahabi wakitatizana kwenye masala, anaulizwa yeye ndio anawapa fatwa. Mwanamke alikuwa msomi. Hata kuna mambo mengine ya ndani, ambayo ilikuwa Abubakar hawezi kuyapata, mambo mengine ya chooni hawezi kuyapata. Mama Aisha ndiyo katoa, Mtume alikuwa anaogaje sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwanamke sasa hivi yani elimu ya dini. Ngoja niwaambie, ngoja niulize sana. Mtu akiambiwa kwamba fulani hajapata hata elimu ya msingi, hakufika darasa la ngapi? La saba. Hakuna kauli nyingine. Hakupata elimu ya msingi. Darasa ngapi mwisho? Darasa la saba wapi darasa nyingine? La saba tu eh? Haya. Mtu ambaye jamani hakupata elimu ya msingi, sio darasa la saba, hakupata msingi wa dini. Yaani tumejengewa kwamba hakupata hata elimu ya msingi hana. Tupelekee huko kwenye sekula. La wallahi. Sio elimu ya msingi. Elimu ya msingi ni wewe kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kujua dini yako, hii ndio elimu ya msingi. Ukiamba huna elimu ya msingi maana yake hujaipata. Lakini na mengine ya mambo ya ziada. Au shaka ni kwa. Na. Wewe nilienda Morogoro Mzumbe pale, nikawaambia wanafunzi wako chuo kikuu, kama mtu hajapata elimu ya msingi. Wakajibu kama nilivyojibu nyinyi. Nikamwambia mmekosea nyote. Hapo wenyewe kweli baadaye wakakubali. Elimu ya msingi hutambui dini yako. Ile misingi ya dini huijui. Sababu kupata elimu ya msingi. Na kama hujapata elimu ya msingi, hakika uko ndani ya hatari kubwa sana. Na ndio maana Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Kutafuta elimu ni faradhi kila Muislamu. Maadamu ni Muislamu, kutafuta elimu ya sheria kwako ni lazima. Sio lazima uwe sheikh. Kuna level watakiwa ufike ya kuitambua dini yako. Na wengi tuko chini sana hapo. Kwa yule mwanamke alipokuwa amepoteza kusoma elimu yake ya msingi ya kumtambua Mola wake, mwanamke huyu ikawa ni sababu ya maafa mengi sana. Ndoa shida, akiangia maisha ya jirani shida. Yaani mpaka unakuta mtu hata hajui kwamba ataishije na jirani, ataishije hata na mtu ambaye si Muislamu. Kuna baadhi ya minasaba, jambo mimi nitaenda, dini imeruhusu. Ili dini, jirani yangu hapa utanisamehe, siwezi kuja kwako kwa tukio hili. Hujui utataamali vipi na jirani hata ambaye sio Muislamu. Nukta inayofuata, nukta ngapi kwangu? Nukta ya tano. Katika mambo ambayo yamemdhuru mwanamke katika ulimwengu wetu wa leo ni pale mwanamke alipoacha jukumu lake la msingi la malezi. Mama alipoacha jukumu lake kubwa la malezi. Lakini mimi nakuuliza, utaleaje wakati mwenyewe hujasoma? Utaleaje? Maana ukiwa angalau una msingi mzuri wa dini itakuwa ni sababu ya kuweza kumfanya. Lakini wewe mwenyewe hujasoma, huna msingi wa kufanya kwamba umlee mtoto vizuri. Kwa maana hiyo, hili jambo limemdhuru mwanamke na limemdhuru katika maeneo mengi, sababu kila anayetoka hajalelewa vizuri na familia yake, anakuja kuoa huyu, utakuta unapigwa. Kumbe sababu ni mama huyu ambaye hakulea mtoto wake, kaja kaozesha tu. Uta mtu Pigwa, za kutelekeza asijali, za kufanyia matukio mbalimbali, ili mradi hana malezi ya kujua kwamba huyu ni mke wangu, natakiwa niishi naye vipi. Kwa nini? Mama huko hajamlea. Aadhibu familia yake, alafu anakuja adhibu familia ya watu wengine. Wala usishangae pia wewe baba umekuja kumuozesha, akawa amwambia maneno mabaya mwanao, na ukiingilia akakutukana na wewe. Malezi. Na mimi mara nyingi naweza kuzungumza, sisi twalea tukafuga. Au na kufuga pia tuwe. Sasa wanaokufuga pia si wanaenda kozi jamaa, kufuga kuku kufanyaje? Si enda kozi. Wewe una kozi gani ulioifanya ya malezi mpaka uambiwe wafuga? Kulea uwezi, kufuga uwezi. Labda nikwambie wafuja wewe. Mama mfujaji, sio mfugaji. Jamani, mjua wanaofuga fuga kuku hao wanakwenda kozi angalau wiki moja. Mtu awafuga sijui ng'ombe wa maziwa anakwenda kozi maalum. Sasa sisi mpaka tuambiwa twalea, tuna kozi gani tumezifanya za malezi mpaka tuweze kumkomba twalea? Kuna maafa makubwa jamani katika ulimwengu wa mwanamke. Mwanamke alipokuwa alea, kuna watu wengi sana sana. Mimi nimezaliwa, babangu nilimuona siku moja tu. Mwenyezi Mungu amrehemu pamoja na wazazi wetu kwa ujumla wote. Nakumbuka baba nilimuona siku moja mimi. Ndio ninayekumbuka. Wala mimi nimelelewa na mama. Ambaye Mwenyezi Mungu ampe siha njema na mama zetu wote kwa ujumla. Lakini nakumbuka namna gani nilikuwa kuna baadhi ya maneno ananiambia ambayo kila nikiyakumbuka huwa nakumbuka uzito haya maneno. Inawezekana ilikuwa ni sababu ya Allah kunifikisha hapa pia. Ala kulli hal, mama akiwa mlezi inakuwa ni sababu ya kufika mbali sana, na wala sio kwa sababu kuna uwezo kuna nini. Hivi mnajua kuna baadhi ya viumbe wazito duniani mama ndio ambaye amewalea mpaka. Mnamjua Imam Shafi au mnamsikia? Mwanachuoni mkubwa duniani. Bali mimi kwa usomi wangu, wanawachuoni hawa wanne ambao wanatajwa katika aimatul madhahib al-arba, Imamu Maliki, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad, Imamu Shafi, wanahesabika na wanawachuoni wakubwa ambao madhehebu yao ndio ambao yametangaa duniani, hawa wanne. Mimi kwa uchache wa taaluma yangu na kuwafuatilia, Imam Shafi sijamuonea mwenzake, lakini alizaliwa yatima. Baba yake alifariki akiwa Imam Shafi ana miaka 2. Mama ndio kalea hii namba. Kwa mama alipokuwa mlezi, dunia walipatikana watu wenye maana. Imam Bukhari rahmatullah alayhi, mama yake Imam Bukhari kuna kipindi alipata maradhi akawa haoni. Mama dua usiku mpaka Imam Bukhari Mwenyezi Mungu akamfungulia macho akarudi kuona tena. Asema mama alikuwa usiku kucha nasimama kaniombea. Mwisho Imam Bukhari katika wanachuoni wakubwa. Siku moja, nani ambaye mnamuona Imamu Haram al-Makki, Imam Abdurrahman as-Sudaisi? Mmemsikia? Ha? Na mshamuona akiingia Makka ana walinzi 6 yuko. Wawili usoni, wawili katikati, wawili nyuma. Abdurrahman as-Sudaisi. Daktari Abdurrahman Sudaisi aulizwa siku moja kwenye kipindi cha TV, amba tusikia kwamba wewe mpaka kuja kuwa imamu haram, maana kupewa uimamu msikiti ule Wakiwa imamu wa msikiti wa mtaani kuitwaje hapa shekhe? Wapo msikiti na mwenyewe ukitembea wajiona kama mji ni wako. Je, msikiti wa Haram mtu hawezi kuja haji bila kupita pale kufanya tawafu na Safa na Marwa, halafu wewe ndio topu pale. Ambao katika kila ambayo tumezisikia kwamba mpaka kufika hapa ilikuwa mzazi wako alikuwa alikuombea dua, sikiza ukisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, asema Rabbi, naomba Mwenyezi Mungu jalie mwanangu awe msikiti, awe ni imamu wa msikiti wa Haram wakati ni mdogo. Asema ni kweli mama kwa kinaombea sana. Dua ikapiga sehemu yake ya mzazi. Sudais Abdurrahman Sudais ni imamu mpaka leo. Sijui kesho, lakini mpaka leo. Maana jana mimi nilimuona. Wakati wanaswalisha. Ala kulli hal, mama akiwa mlezi mmoja katika baadhi ya wanachuoni, Imam Ahmad, mama yake alikuwa akifunga kilemba kikubwa alfajiri, anamtoa usiku, anampeleka msikitini, anasema mwanangu utakuwa mwanachuoni mkubwa wewe. Ampeleka akakae safu ya usoni, sababu akiwekwa nyuma hatomuona anayefundisha. Amtoa mpaka kutoka nyumbani mpaka msikitini, akamfunga jilemba, mwanangu atakuwa mwanachuoni mkubwa. Na kweli leo sisi watoto wetu wapeleka wapi? Majina mazuri, mtoto amezaliwa na una watoto watano wote na majina ya mitume. Huyu ni Adam, huyu ni Nuhu, huyu ni Isa, huyu ni Muhammad. Wote sio. Majina yote yamepotea bure. Kwa leo makhawati, mama alipoacha wadhifa wake muhimu wa malezi, fanya utakachokifanya wallahi, lakini Mwenyezi Mungu akakuruzuku mtoto mmoja mwema, raha yake yani sio ya kawaida, sio ya kawaida. Mimi nilikuwa nashuka na ndugu yangu Salmini leo, na mdogo wangu nikampigia simu. Ananiambia niko darasani nasomesha hapa. Nikamwambia Salmini, sisi tuko watatu sote mashehe. Baba mmoja mama mmoja. Sote mashehe yani. Lakini mimi ndio shehe wao mkubwa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kwa leo kikubwa yani ni neema iliyoje. Yaani mpaka kuna siku naambia mama mimi nakuonea wivu wewe. Naambia mama mimi nakuonea wivu. Yaani mshukuru Allah sana. Kwa hiyo kikubwa yani kuna sehemu kubwa sana mama tu walezi. Utakuta mtu kuna mwingine mtu afuga mbwa. Mimi nakuta kuna mmoja anafuga mbwa, ile gharama yake kwa mwezi naogopa kuwaambia. Lakini hivyo nilivyosikia ile gharama ya yule mbwa, wale mbwa wawili milioni 10 kwa mwezi. Kwa sababu ngoja nikupigie mahesabu ndio utakubali. Kwa sababu kuna hela za daktari kila mwezi. Sababu wale mbwa wanahitaji daktari. Kuna hela za madawa. Kuna hela za mwalimu kuja kuwasomesha wale mbwa wanakuwa na kozi ya Kiingereza wale. Run, stop, sio na nini. Kwa hiyo kuna kuwa na mwalimu, kuna kuwa na walimu na vipindi asubuhi na jioni. Kwa hiyo ikipigwa ile gharama yote ikitolewa, anaofanya yule mbwa milioni 10, mbwa wale wawili, kila mmoja milioni 5. Ulimwengu umeenda mbali sana. Sasa mwanamke alipoacha malezi, hata wewe adhabu unaoipata na umeo, wewe mume hakupata malezi na mama. Angepata malezi asingekubali. Mama hakumwambia ulimwengu ukoje, mwanamke anataka nini, mwanamke ukoje, iji mradi hajui. Ndio akaja mwenyewe aishi vile anavyoona watu wanavyoishi. Kwa leo ulimwengu umekuwa mgumu kwa sababu ya mama kuacha jukumu lake kubwa. Qala sallallahu alayhi wasallam, wal mar'atu ra'iyatu fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mwanamke ni mchunga katika kile ambacho amewakilishwa na Mwenyezi Mungu katika nyumba ya mumewe, ataulizwa kile ambacho anachokichunga. Kwa wale mwanamke ana jukumu kubwa sana la kuweza kuangalia mambo ya malezi. Tuwalee watoto wetu vizuri. Mimi nilikuwa na kozi fulani katika miezi iliyopita, Nikawahoji kina mama, hivi najua mtoto akiwa na miaka 3, miaka 3 na nusu mpaka 4, mtoto anahitaji nini? Yaani kumbe kila age mtoto kuna jambo analihitaji. Na anakwambia sasa, kuna kipindi mtoto anahitaji ya kutengeneza kamusi yake. Anakuwa na maswali mengi ya kuhoji. Nini? Nini? Kumbe ni kipindi anatengeneza kamusi ya maneno.